Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, kuna baadhi ya watu wachache ambao naweza kusema hawana nia nzuri na mziki wetu hapa East Africa. Msanii wetu akitoka hapa kwenda kuperform mahali fulani nje ya nchi, basi maneno maneno yanaanza. Hao ni watu ambao hawana nia njema na mziki wetu hapa East Africa, japo kuna baadhi ya watu pia wasiokuwa na nia njema wanaweza kuwasupport. Lakini mimi nawaita watu ambao hawana nia njema na mziki wetu hapa East Africa. Kuna show moja Diamond Platnumz alienda kufanya kule nchini Misri kwenye utoaji wa tuzo za CAF, na ilikuwa ni classic show, alipiga mbele ya vigogo, hawakuwapigia mashabiki wa kawaida pale. So show kidogo alipiga kiclassic fulani hivi, hakutoatoa jasho na vitu kama hivyo. Alitumbuiza kina Mane wakasimama pale, kina rais wa FIFA, rais wa FIFA akasimama pale na watu wengine kadha wa kadha, kina Eto'o walikoshwa na performance yake. Mtoto kutokea Tandale alienda kumuinua mpaka rais wa FIFA. Ni jambo kubwa kikweli, lakini kuna baadhi ya watu maneno maneno hayaishi. Nitakuwekea hapa sauti ya Diamond Platnumz umsikilize akiwajibu kisomi watu kama kina Hbaba ambao wanasema kwamba akienda nje sijui anajiwakilisha yeye mwenyewe, haitangazi nchi. Wengine wanadai kwamba sijui kalipo hela ndogo na vitu kama hivyo, lakini according to Diamond anadai kwamba show yake ya kule Misri ni moja kati ya show ambayo kiukweli mzigo wake alivyotajiwa tu hivyo umemtetemesha. Naomba nisiongee sana nisije nikamaliza uondo. Sikilize hapa nguli huyo wa muziki Bongo Flava Diamond Platnumz akiwajibu watu kama hao. Kama wewe pia ni miongoni mwa watu hao, basi utapata jibu. Sio kila kitu unachokifanya basi watu wote watakipenda, no. Kuna baadhi ya watu watakipenda, kuna wengine wachache hawatokipenda. Sasa usije ukaangushwa na wale wachache ambao hawatakipenda kitu ambacho wanakifanya. Wewe deal na wale watu wengi ambao wamekipenda kitu ambacho wanakifanya na wana appreciate. Jina langu naitwa Middlesimba.
Nzuri. Ila mtu ambaye nikienda watu najua dakika mbili watamtaja Samatta.
Lakini tuna nafasi ya kutoboa kwa mazungumzo yao pia ambavyo wanaongelea Tanzania.
Nafasi kubwa, na especially kama sasa hivi hapa niwapongeze sana nyinyi na industry nzima ya kwenye mpira. Unajua mpira unataka hamasa.
Ndio.
Mpira kama una hamasa huwezi kukua.
Ndio.
Mpira yani zile mvutano mvutano ule, na ukiwekwa sana, ukipigwa sana domo ndo na kitu kinakuwa, kwa sababu mimi naamini kila timu sometimes inakuwa ni bora.
Yeah.
Ila tu zinakosa makelele, yani ukipata makelele ndo watu wanajaa na kitu inakuwa biashara.
Okay. Diamond, watu wengi sana walifuatilia ile show, tukio zima lilivyokuwa na walivyokuona ukiwa katika picha pia ya pamoja na rais wa mamlaka ya juu kabisa ya soka la dunia Gianni Infantino. Hapana shaka wakawa wanajiuliza baada ya Infantino kujua umetoka Tanzania, alielezeaje Tanzania yeye pamoja na rais wa CAF umetoka Tanzania?
Kiukweli nisidanganye, kusema tulizungumzia masuala ya mpira pale ni uongo. Sitaongea uongo, lakini unajua uzuri, bahati ambayo nimepata, yule Madam Fatma, Mimi ananikubali sana.
Yule ndio. Ndio.
Kwa sababu hata mimi kwenda kuperform pale kwa simu alipiga yeye mwenyewe direct.
Katibu mkuu yule. Ndio.
Simu direct, ndio akasema bana, mimi nitafanya shughuli, yani ningetaka wewe ndio uje kuperform. Basi nikampa procedure zilivyo. Uzuri ni shughuli kubwa bwana. Shughuli inapokuwa kubwa na mambo kidogo lazima yafanye makubwa.
Mambo ulwa makubwa pale. Mzigo sio kitoto.
Na pia nakumbuka ulishawahi pia kusema kwamba katika tuzo za mara ya kwanza mlikutana mahali akaomba selfie, ulikuwa unamjua of course kwa muda huo.
Tulikutana. Sikuwa nafahamu kwa wakati huo.
Kwa hiyo imetengeneza connection nyingine, mwisho siku amekuja amekutafuta pia.
Connection imetokea kule. Yeah, connection imetokea, tulikutana Uingereza katika zile tuzo zile.
Ndio.
Ndo kuanzia pale tukalink pale. Na ilipokuja huku pia ndo akapiga simu akaniambia, nikasema madam wewe ukizungumza mimi siwezi kukupinga utaniambia.
Ndio.
Na kwa hiyo hata nilipofika pale akawa kiukweli ananipa kipaumbele sana. Wanipa kipaumbele sana, na hata wale ndio walinitambulisha kwa wale marais wa kwenye shirikisho tofauti tofauti pale nini, na wao wakanichukulia katika mazingira mazuri, wakunichukulia poa, walinichukulia katika mazingira mazuri. Hata tulipotoka pale tukaenda tena katika kulikuwa kuna dina baada ya pale pia.
Ndio.
Katika mazingira mazuri, andalia table ya mbele. Unajua kiukweli kwa sisi ambao vijana ambao tunatafuta nafasi bado, zile nafasi ni kubwa kwa sisi, na tukipata kingine inawezekana kwa wengine ni ndogo, ila kwa sisi ni kubwa sana. Ili mtu anakupa kipaumbele meza mbele pale, unakaa hapo, kuna kinaitoka na Diouf kina nani, inakutengenezea mazingira kesho na kesho kutwa kupata uongo mwingine.
Ndio, ndio.
Ndio.
Diamond, bila shaka ile yeah.
Alizungumza pale, sema sasa hivi next World Cup nikwambia asante.
Bana Tena World Cup inayokuja unajua inafanyika Qatar.
Alisema Qatar.
Tarehe mwaka 2022.
Qatar kule.
Ah!
Bila shaka
Bwana.
Na Eto'o kule wameambiwa wamepewa balozi fulani hivi katika World Cup.
ilikuwa
Eto.
Alivyosema ya. Yeah, kwa hiyo na kule alikuwa anachezea kule.
Sawa.
Kwa hiyo mambo tuombe Mwenyezi Mungu naweza tukaenda kuperform na kule pia. Sawa.
Ah, safi, hii itakuwa swaje Ricardo.
Mi bwana na swali moja. Unajua Afrika kuna wasanii wengi sana wakubwa sana, kina Davido, Wizkid, nani, Diamond, lakini mimi nataka nimuulize Diamond, hizi connection hasa za kwenda kuperform kwenye mashughuli makubwa kama ya football, tumeona pale kwenye ufunguzi wa AFCON, ilikuwa Gabon ile, pia umekwenda kwenye tuzo mara pili, hizi unazipata wapi hasa?
Tuone.
Mi nafikiri labda kwanza kabisa kianzaga na baraka za Mwenyezi Mungu. Unajua unaweza hata kujisifia sana kama wewe kuna technique unafanya, lakini hamna, ni baraka za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini pia kinachotusaidia sasa hivi wanamuziki wanaovuma sasa hivi wa Nigeria wengi sio maperform. Na sehemu zizi nataka mtu ukifika pale utumbuize, kwa sababu unaweza kuimba nyimbo ile madoni haijui. Unaweza ukachapa yope, unajua yope ite, kila watu wengine na mtu anashangaa, so hii ni kwa unatakiwa pale utumbuize. Kwa hiyo nafikiri licha kwamba ni baraka za Mwenyezi Mungu, lakini pia kuheshimu pia stage kunatengeneza mazingira watu wakuite mara kwa mara.
Ndio.
Sababu nakumbuka wakati tumeenda kuimba kwenye AFCON, tulienda kuimba Rock'n'Roll ambao ndio ilikuwa mpya tamuliki, lakini walipenda zile moves tunazozifanya. Kwa moves zinasaidia sana. Na pia kufika pale pia kuto kuchukua kitu for granted, kwenda kwa heshima pia kwa discipline, sio unafika pale unataka kuanza kulewa ama kujifanya tena wewe kama umefika pale kama Mungu mtu. Sasa kuheshimu zile nafasi nafikiri nazo zinakuwa zinatusaidia sana.
Ndio.
Sawa.
Na pale uliamua kwenda na baba lao kuinani, uliamua
Hapa na sikutaka kuimba.
kutaka pale uliimba ile
Nilimba Tetema nikaimba na Yope basi.
Yope ile.
Kulikuwa kuna vyuti wanasema suti nyingi sana pale.
Na kulikuwa unajua kuna kila sehemu unaenda lazima uangalie jamii iliyokuwepo pale.
Ndio.
Unataka kuimba baba lao pale kwenye matajiri inaonekana sasa ndugu yangu, yani haiwezi kuleta picha zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tukiimba Tetema kidogo, tukiimba Yope ina make sense sana.
Unaangalia ndio.
Sawa, Diamond, bila shaka wewe utaweka wazi hapa. Hujawahi kufanya show Misri?
Sije kufanya show Messi.
Hii inakuwa mara ya kwanza unafanya show Misri.
Kama kwanza kufika.
Umekutana, wamesema wenzangu hapo, umekutana na watu wazito kweli katika soka. Unakutana na rais wa soka duniani, ni mtu mkubwa sana.
Ndio.
Mimi nadhani itumike kama fursa kwa shirikisho letu la soka, lakini wadau mbalimbali wa michezo. Diamond ana influence kubwa. Wakati anapokutana na hao watu ndio wakati wa kupenyeza projects nyingi sana ambazo ni za msingi kukuza vipaji vya soka la Tanzania na sisi kufika. Sasa unapohusika kwa namna moja au nyingine kukutana na watu hao wa michezo, wadau wao sasa ndio wito kwao kushirikiana na wewe ili tukafanya jambo kubwa sana kukuza vipaji.
Mimi nafikiri pia sio tu kwa sisi kama wanamuziki au kwa mimi, lakini pia hata unajua unaposema ile mtu unapopata bahati kidogo ya kupiga step lazima itumike katika faida kubwa ya kinchi pia.
Ndio.
Lakini kinchi katika mazingira kama hayo tunazungumzia watu kama sasa hivi Samatta yuko kule, nitakuwepo mimi, kuna yule nani yule Msuva naye pia.
Msuva.
Ndio.
Hayo wako tunapopata hizi nafasi sisi kama Watanzania tusiziekee kama hapa ni ya Diamond, hapana. Tuwekee kama swala letu sisi bana, unapoenda kule Diamond hakikisha unapenyeza habari hii. Unawaambia swala hili ili lije huku kwa faida ya maslahi yote. Kwa nafikiri sometimes mtu atamani kuambia kitu lakini unakuwa hujui.
Ndio.
Labda kikubwa tulizungumza sababu na Eto'o tuko tuna plan kufungua ile academy ambayo tunaweza kuona namna gani tukashika mikono baadhi ya wacheza mpira wengine ambao wenye talent kutoka Tanzania.
Ndio.
Na Eto'o alikuja hapa. Kwa kule ambao tulizungumza sana na viongozi kule, ndo swala kubwa tulizungumza. Kwa maana kama ningepata nafasi kuna vitu vingine ambavyo zitakiwa nivifikishe, mimi ningevifikisha.
Ndio.
Lakini so far niliona kama kuna talents labda pengine kuna watu ambao wanaweza wakaziona labda kwa bwana tukua tunatengeneza namna gani tunaweza kusaidia zile talents zikapata nafasi pia nazo moja kwa moja zisizungushwe sana. Hilo ndio jambo ambalo tulifanya.
Kabisa. Bana, kupitia nambari yetu ya 0764889000 na 0743889000 naambiwa kuna wasikilizaji wanataka kuuliza maswali. Halo.
Halo.
Naam, habari za saizi?
Salama tu, naitwa Adam Rashidi na PSM kutoka maduka mawili Chang'ombe.
Ndio, umemsikia Simba lakini?
Nimemsikia bwana Diamond.
Ehe. Ehe, anakusikia.
Mimi ni shabiki wako, tena shabiki wako wa maana kabisa.
Sana.
Ehe.
Sasa mimi nina swali nataka niulize.
Naam.
Watu hawakubali kitu ambacho wewe unachokifanya. Watu wengi sana nikiingia kwenye social media hawakubali unachokifanya. Hivi wewe hilo swala unalichukuliaje? Yaani nataka nijue unalichukuliaje. Mimi kama shabiki inipe motivate na mimi nilichukulie kama unavyolichukulia wewe, kwa sababu sometimes huwaga naumia, nakutana na mambo kibao na wakati naona wewe unachokifanya alafu watu wanapinga unachokifanya. Kwa hiyo naumiaga hilo swala. Nataka unipe nguvu na mimi nijidai kwamba Diamond akikutana na hivi vitu anakuwa kwenye hali gani, hiyo hali na mimi niivae, yani ndio hivyo.
Kweli,
Ushabiki wako huyo.
kweli labda cha kuna msemo mmoja mimi nilijifunza, niliusoma sehemu, wanasema kwamba sio kila mtu atapendezewa, ataridhika, atakubali au kufurahishwa na kitu unachokifanya.
Ndio. Kabisa. Unachokifanya.
Jifunze kukubaliana na hilo, lakini uendeleze juhudi zako na kufanya mambo ambayo unaamini ni mema.
Ndio.
So watu wachache ambao pengine wanaweza wasipendezewe unachokifanya, isikukatishe tamaa.
Huo.
Inawezekana usipende leo, kesho wakapenda. Ndio ipo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo hutakiwi kukata tamaa kwa sababu mtu anaweza akasema hivi. Kila mtu ana mtazamo wake na lazima uheshimu pia.
Ndio.
Huwezi kujua yeye mtu kaamka na nini nyumbani au unajua sisi binadamu tuko hivyo.
Ndio.
Inawezekana ikatokea kitu ambacho labda jema tu ila mtu akachelewa kukiona, atakiona baadaye. Kwa hiyo ukichukia pale ina maana utamfuata kesho tena asione. Kwa hiyo lazima ukubaliane nalo na uendelee kufanya mema yako.
Ndio. Ndio. Bana
Na maswali mawili kwa Diamond.
sawa.
Swali la kwanza, kuna baadhi ya watu ambao wanadhani kwamba unapokuwa unaenda kuperform nje kwenye show kubwa kama zile unajiwakilisha wewe, unaona, na si kuwakilisha nchi. Hili wewe unalichukuliaje? Yani unapokuwa unaenda kule, yani wewe huwa unaonaje, unajiwakilisha wewe au unawakilisha nchi? Hilo la kwanza. La pili, katika swala la malipo, kuna wakosoaji wengine nako wanaweza wakawa wanaona malipo labda huyu bwana pata malipo madogo sijui namna gani na nini na nini. Hilo la malipo hebu niliambatanishe pia na swali lingine la katika performance uliofanya kwenye tuzo hizi kwa mwaka huu, ulikuwa ni wewe peke yako, wewe peke yako.
Kweli. Kweli.
Hii tafsiri yake ni nini?
Kwanza tukianza katika hapo, tafsiri yake ni kwamba ina maana Tanzania tuna kitu ambacho kina nafasi kubwa.
Ndio.
Unajua paka licha wasanii wote waliokuwepo, na tukapata bahati sisi, kwanza tuna bahati kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu atubariki, lakini pia tunachokifanya kumbe kinakubalika ulimwenguni.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wenyewe namna ya kukitumia.
Ndio.
Lakini ya pili pia, unajua anapokuwepo Mtanzania yote sehemu yote, cha kwanza kinachokuja ni Mtanzania. Ndio maana likipigwa bomu pale anasema alikufa fani, alikufa Mtanzania. Kwa hiyo ina maana ni sisi sasa tunataka tumtumiaje yule Mtanzania, tumtumie kwa chuki au kwa heri? Ukimtumia kwa heri utafanikiwa. Kwa mfano ukitazama kuna baadhi ya wasanii wanasafiri hapa wanaendaga hapa Uingereza au utakuta wanaenda katika mipira, lakini zile connections zinakujaga kutokana na wachezaji wetu ambao wanacheza kule nje.
Ndio.
Utaona wanaenda kutazama kwenye viwanja tofauti tofauti. Kwa ina maana yule alikuwepo kule anawakilisha nchi huku. Kwa hiyo unataka kuitumia vipi nafasi? Unataka kutumia kwa mema kama hapo ulikuwa unazungumza brother hapa, kwa ina maana inawezekana. Kwa sisi uwakilishi namna, je, wewe unataka kama una kitu chako kilichokuwa positive unataka akifanye atakifanya. Ila ukiweka hating huwezi kuona kama anawakilisha watu wote, utaona kama hajiwakilishi yeye kwa sababu umekaa kwenye negativity.
Ndio.
Na kwenye malipo, kila shughuli na malipo yake.
Ndio.
Hauwezi kusema shughuli eti ya show ya labda ukafanya Kilosa ikafanya na show ya kulipa kama pale, ni vitu tofauti. Of course, ile shughuli imeandaliwa muda mrefu sana na watu walikuwa pale watu wazito.
Ile malipo yale sio ya mchezo bwana. Ndio.
Of course lazima swali liwe zito. Unajua mwenyewe mtu anaona aibu, na sometimes inawezekana wewe ukaogopa kusema, lakini wao wakaona wamekuwa faida ndogo, kumbe kwa kweli ni hela kubwa. Na mi kiukweli tangia nimeanza kufanya shughuli zangu za vishow, mzigo wa juzi kidogo ulikuwa mzigo mzuri.
Umekushtua wewe.
Umenistua.
Ah,
Imefanya ni nani ningejua ningeingia kwenye mpira kitambo. Yaani imefanya mpira
Bwana.
Sasa Diamond, speaking kuingia kwenye mpira hapo hapo.
kwa hiyo.
We sio kipofu, unakaa pale unamuona Sadio Mane kwa sababu zile tuzo za Afrika, Mane yuko Senegal tu pale, na we kuperform Afrika Magharibi kwako ni issue ndogo sana.
Kweli. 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 Kweli.
Unamuona Sadio Mane pale anatoa tuzo, alafu unafikiria of course Samatta kwa sababu tayari yuko kule, Msuva naye anaelekea kule, unatamani unaenda pale kuperform, unamuona pia kuna mchezaji wa Kitanzania pale anabeba tuzo.
Kweli. Kweli. Sana.
Wale wakina Sadio Mane wamekuwa katika misingi ya soka.
Kweli.
Wakati wa ufunguzi wa Sports Arena uliwahi kusikika wanasema unatamani uwe na academy ya football.
Kweli. Kweli.
Ndiko wanapotokea kina Sadio Mane.
Kweli.
Baada ya kumuona
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa. Raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.